Naam, mtazamaji wa Trend TV, kama umetazama mechi ya leo kati ya timu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya timu ya Tabora United, ndo hivyo tena mambo kama yalivyo ni kwamba Yanga bwana amechezea goli 3-1. Mechi ilikuwa ni ngumu kidogo kwa upande wa Yanga, lakini at least wamepata goli moja la kufutia machozi. Naweza kusema hivyo. Kama wewe ni shabiki wa Yanga basi pole, maisha ndo kama hivyo, mpira ndo hivyo ulivyo. Naweza kusema kwamba daima mbele nyuma mwiko. So tunaangalia mechi zinazofuata. So kitu ambacho kimetokea leo bwana, kuna mambo mengi sana yametokea ukiachana tu na issue ya Yanga kufungwa, kuna vitu vingi sana ambavyo vimehappen kiasi kwamba mpaka Harmonize anataka kumfunga mtu, anataka kumpeleka mtu mahakamani. Nitakupa full story kuhusiana na hiyo, na moja kati ya nyimbo ambazo Harmonize alishawahi kuzitoa kama vile Yanga Bingwa, ile Yanga hii unaifungaje, dobi dobi na nini, bwana, ni nyimbo ambazo sasa hivi ukisikia ujue kabisa, ukisikia mtu anayeimba ujue kabisa kwamba anakusema wewe shabiki wa Yanga kwa mechi hizi mbili kupoteza, hususan mechi ya leo kufungwa na Tabora goli 3 ni kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi. Mashabiki wa Simba imekuwa ni furaha sana kwao ya huku wengine wanapitia wakati mgumu. So niko mnyonge kwa sababu na mimi pia ni moja kati ya wahanga wa hii issue ya kufungwa hizi goli 3. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuuma roho, lakini ndio hivyo tunajikaza. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa mujibu wa statistics zilivyo baada ya mechi kuisha ni kwamba Nelson Munganga huyu yeye mnamo dakika ya 78 ndo aliyekuja kushindilia msumari wa mwisho langoni kwa Djigui Diarra na kufikisha magoli matatu. Goli la kwanza lilifungwa mnamo dakika ya 19 na dakika ya 45. Baada ya dakika 45 kuisha, dakika 4 zilizoongezwa ndipo goli la pili likapatikana. Kwa hiyo la kwanza lilipatikana mapema kabisa mwa mchezo huo ambapo ilikuwa ni dakika ya 19 na dakika ya 45 tena mua mwingine ukawekwa wavuni, na dakika ya 78 katika kipindi cha pili ndo Nelson Munganga akaja kumalizia goli la tatu mnamo dakika ya 78. Okay? So Clement Mzize ndo aliyefunga goli la kufuta machozi kwa klabu ya Yanga. Hii ilikuwa ni dakika ya 90 huko bwana akaja akafuta machozi kwa timu ya Yanga. So kwa wana Yanga, all in all, kama kawaida, daima mbele nyuma mwiko. Tusubiri mechi zijazo tuone mambo yatakuwaje. Lakini pia msimamo wa ligi kwa sasa hivi kwa upande wa NBC ni kwamba Simba ndio inaongoza ligi ikiwa imecheza michezo 10 na ina point 25, Yanga ikiwa namba 2 ikiwa imecheza michezo 10 pia na ina point 24. Singida Black Stars hii yenyewe imecheza na yenyewe pia michezo 10 ikiwa na pointi 23, yenyewe imeshika nafasi ya tatu, na nafasi ya 4 ni Azam FC ikiwa na yenyewe nao pia imecheza michezo 10 ikiwa ina pointi 21. Alafu baada ya hapo ni Fountain Gate ikiwa na pointi 17, wenyewe wamecheza michezo 11. Na mkiani kabisa huku bwana ni timu ya Ken Gold Sports Club, hii ina pointi 10, ina pointi 5 ikiwa imecheza na yenyewe michezo 11. Hao ndio wako mkiani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba kitu ambacho tumekigundua ni ile nyimbo ya Yanga hii unaifungaje ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinawauma sana wa mashabiki wa Simba. Hicho ndio kitu ambacho tumenotice kwamba mashabiki wa Simba ilikuwa inawauma roho, inawachoma, inawapyonta, inawachonyota ngoma ya Yanga hii unaifungaje, ngoma ambayo ameitoa Harmonize Konde Boy. Hivyo basi baada ya Harmonize kutoa ngoma hiyo ni kwamba ikawa ndo ngoma pendwa kwa mashabiki wote wa klabu ya Yanga kutokana na uzuri wa ngoma hiyo. Melody ilikuwa ni kali, maneno yaliyoimbwa mule ndani ni makali, chorus yenyewe pia imesimama. Kwa hiyo ikawa ndo ngoma pendwa kabisa kwa klabu ya Yanga. Na kitu ambacho tumekuja kukiona bwana, juzi tukamwona TUNDA MAN ameenda nyumbani kwa Harmonize pale, akawa anazungumza naye mawili matatu, lakini inaonekana kwamba kumbe TUNDA MAN alikuwa amepanga la kwake, alikuwa amepanga bwana kutumia biti na melody ya ngoma hiyo hiyo ya Yanga unaifungaje. Tunda tunajua kabisa huyu ni shabiki wa Simba bwana, lakini ni rafiki wa Harmonize. Umeona? Kwa hiyo kumuona nyumbani kwa Harmonize sio jambo la ajabu kwa sababu hawa ni marafiki. Kwa hiyo Tunda alikuwa pale Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam nyumbani kwa Harmonize akiwa anazungumza naye mawili matatu, na Harmonize akawa anamueleza ukweli kwamba kumbe ngoma ya Dobi Dobi Yanga Bingwa Yanga hii unaifungaje ni nyimbo ambayo inawaumiza na imekuwa ikiwauma, na Tunda alikiri hilo akiwa kama moja kati ya vinara wa mashabiki wa Simba. Tunda amekiri kwamba kweli kabisa ngoma ile ilikuwa inawatafuna, inawakera. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa tulichokuja kukiona ni kwamba Tunda bwana ametumia biti ile ile ya ule wimbo na ameimba wimbo wa Makolo huko Simba. Kwa hiyo Harmonize amekasirishwa na hilo. Sikiliza kwanza hapa kilichotokea nyumbani kwa Konde Boy, alafu nitakuelezea hatua ambazo amekuja kuzizungumza leo Harmonize baada ya kuona kwamba TUNDA MAN amechukua wimbo, amechukua biti na melody ya wimbo huo bila kuomba ruhusa kwa Harmonize.
Kwa ngoma ilikuwa inawauma. Maana
Ya, sasa huyu ni Harmonize alikuwa anazungumza na Tunda baada ya Tunda kwenda nyumbani kwa Harmonize. Tunamzungumzia TUNDA MAN hapa.
Kwa ngoma ilikuwa inawauma. Maana mmerudisha namba moja ilikuwa inawauma. Kwa unasubiri tufungwe mko mnaombea.
Inatutesa ile. Yaani Katika dua zetu.
Nayo bado. Ile bado mnayo bana, Madrid tu anafungwa.
Ah, ila kama mshafungwa.
Sasa mnatufunga nyinyi.
Ah, sisi tunakufunga. Sio mbali.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Tunda alionekana nyumbani kwa Harmonize. Sasa baada ya hapo ni kwamba leo baada ya matokeo haya ya Yanga kuchezea 3-1, ni kwamba Harmonize ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa ameandika kwamba amemtagi kabisa TUNDA MAN kwamba TUNDA MAN ametumia beat ya Yanga Anthem na melody kabisa. Yanga hii unaifungaje bila kunishirikisha wala ruhusa yoyote? Nikimfikisha mahakamani namuonea. Harmonize ameuliza hivyo kwamba Tunda, of course, na hii ngoma mimi nimeisikia na ili nikera kwamba imekuwaje tena Tunda anatumia biti na melody ya Yanga Bingwa anaenda kuimba nyimbo inayohusiana na Simba, wakati Harmonize ameruhusu vipi vitu kama hivyo, wakati ile ilikuwa ni nyimbo pendwa kabisa ya Yanga, imekuwaje Simba anaitumia? So inavyoonekana ni kwamba Tunda hajaomba ruhusa, ameenda tu kuitumia, na Harmonize hapa ameripoti hilo akiwa anadai kwamba Tunda ametumia ile ngoma bila kuomba ruhusa wala nini. Sasa je, akimfikisha mahakamani atakuwa anamuonea? Akaendelea Harmonize kusema kwamba sina shida na hela, ila inanidisturb makolo wanaotumia wimbo huo huo, wimbo kwenye matokeo kama haya, wanatumia wimbo huo huo kwenye matokeo kama haya mapya na ni mabaya kwetu. Na kuheshimu Tunda, futa huo wimbo please. Kamaliza hivyo Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana amemwambia kwamba atamfikisha mahakamani afute huo wimbo kwa sababu sasa hivi makolo wanautumia na sasa hivi Yanga wana machungu. Kwa hiyo short and clear, ngoja tuone kama Tunda atafuta au nini kitaendelea iwapo kama hatofuta. Weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje mwenendo wa Yanga? Mechi hizi mbili tatu kidogo matokeo hayajawa mazuri, na pia tumeshuka pale juu, tulikuwa tunaongoza na sasa hivi tumeshuka tukiwa tunalingana michezo na Simba. Hebu weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.